Kwa Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma Salam, wewe ulizaliwa tarehe 15 Juni mwaka 1958, nyumba namba 38, mtaa wa Mukendo, Musoma mjini, wilaya ya Musoma, mkoa wa Mara. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Musoma, wilaya ya Musoma, kati ya mwaka 1975 na 78. Ulipata elimu ya sekondari ya kidato cha 4 kati ya mwaka 1979 na 1980. Ulipata elimu ya juu ya sekondari na mwaka 1981 ulijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa katika kambi za Ruvu na Buhemba, Operation Tekeleza. Ulijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kutunukiwa shahada ya sheria mwaka 1987. Ulipata shahada ya uzamili ya sheria katika Chuo Kikuu cha London nchini Uingereza mwaka 1989. Ulipata shahada ya uzamili katika sheria katika Chuo Kikuu cha Lund nchini Sweden mwaka 1992. Ulipata shahada ya uzamivu katika Chuo Kikuu cha Gent nchini Ubelgiji mwaka 2000. Umekuwa wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania, Notary Public and Commissioner for Oath, na mjumbe wa Tanganyika Law Society TLS Dar es Salaam. Umeandika vitabu na machapisho mbalimbali yafuatayo: Mwaka 1998, Fundamental Rights and Freedom in Tanzania. Mwaka 1995, Index to Law of Tanzania. Mwaka 2011, Index of Law of Tanzania updated up to 2011. Mwaka 1988, Public Order Laws in Changing Political Landscape. Mwaka 1998, Private and Communal Property Ownership Regime in Tanzania. Mwaka 1996, Constitution Making Tanzania, The Case for a National Conference. Mwaka 1997, Problems of the Land Policy. Mwaka 1992, Human Rights in Tanzania, International Obligation and National Implementation. Mwaka 2000, Extinction of Customary Land Right in Wildlife Conservation Area in Tanzania. Mwaka 2002, Integration of Information Technology in Teaching, Learning, Research and at the Faculty of Law, University of Dar es Salaam. Mwaka 2003, Tanzania implements her international trade obligations. Mwaka 2004, Legal Issues for Competitive Economy in Globalization and Challenges for Development in Tanzania. Mwaka 2005, Roles of Judiciary in Clusterization of Environmental Principle into Enforceable Norms in Tanzania. Mwaka 2005, Current Reforms and their Implications for Rural Water Management in Tanzania. Mwaka 2005, Peri-Urban Land Insecurity in Dar es Salaam. Mwaka 2005, Unsystematic Growth of Islamic Jurisprudence. Mwaka 2005, Proactive Bar and Clusterization of Environmental Principle into Enforceable Norms in Tanzania. Na mwaka 2015, The Linking the Law of Evidence of Tanzania Forms Its Indian Ancestry. Kwa nyakati tofauti umewahi kufanya kazi ya mshauri mwelekezi ifuatavyo: Consultant Preparation of Immigration and Citizenship chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani, Consultant Cost Sharing Student Loan Scheme chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Consultant Review of Labor Law of Tanzania Mainland, Consultant Steering and the Legal Framework for Private Sector Development Project, Consultant Review of Education Sector Laws for the Purpose of Harmonization with the Local Government Reforms Program, Consultant Review of Public Health Sector Laws for the Purpose of Harmonization with the Local Government Reform Program, Consultant Member of Team Drafting Environmental Management Bill, na pia Uliwahi kuwa member of a team drafting environmental regulations. Mwezi Aprili mwaka 1987 uliajiriwa na Attorney Chamber, Wizara ya Sheria kwa cheo cha wakili wa serikali. Kati ya mwaka 1988 na 89 ulikuwa tutorial assistant in law, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, assistant lecturer in law kati ya mwaka 1989 na 93, lecturer in law kati ya mwaka 1994 na 2000 ulikuwa senior lecturer in law kati ya mwaka 2000 na 2005. Mwaka 2005 ulikuwa associate professor. Kati ya mwaka 1994 na 1995 ulikuwa kaimu mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, mjumbe wa Southern African Region Democracy, mjumbe wa kamati ya msaada wa sheria Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Associate Dean Academics wa Kitivo cha Sheria kati ya mwaka 2000 na 2002, Dini wa Kitivo cha Sheria kati ya mwaka 2003 na 2006, mjumbe wa tume iliyochunguza mauaji ya wachimbaji wadogo wa madini ya rubi Mahenge maarufu kwa tume ya Jaji Kipenka mwaka 2006, mjumbe wa tume ya utumishi wa mahakama kuanzia mwaka 2006 hadi sasa, mwenyekiti wa tume ya kurekebisha sheria Tanzania kati ya mwaka 2007 na 2012, jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania mwaka 2009 hadi sasa, President Commonwealth Association of Law Reform Agencies, jaji wa Mahakama ya Rufaa Tanzania, kaimu jaji mkuu Tanzania kati ya Januari 2017 na Septemba 2017, mjumbe wa Southern and East African Chief Justice Forum kuanzia 2017 hadi sasa, makamu mwenyekiti wa Southern and East African Chief Justice Forum kati ya 2022 na 2023 na jaji mkuu wa Tanzania kuanzia 2017, wadhifa ulionao hadi sasa. Kwa kutambua mchango wako katika taifa la Tanzania na utumishi wako, mimi Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya kumbukumbu ya Muungano daraja la pili.